Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kunilinda na kunipatia kibali cha kusimama mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua yote ni kwa wema na utukufu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwanza pokeeni salamu kutoka kanisa la Power Prayers huko Mombasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapenda pia na kujali wageni kama City of Zion. Haleluya.
Amen.
Mimi siachi kuitangaza City of Zion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana imenitoa mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa mtumishi nipe kama dakika kidogo tu hivi. Nataka ni brush brush kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ningependa tufundishane kitu kimoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu anapokumbwa na majaribu ama anapopatwa na majaribu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tujue ya kwamba, haleluya.
Amen.
Kwanza ujiulize ya kwamba ni nani unayemsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na pili, baada ya kutambua ya kwamba ni nani unayemsikiliza, Bwana Yesu asifiwe, ukapate kujua ile hatua, ni hatua gani unayochukua.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati jaribu linapokukabili, Bwana Yesu asifiwe, ni hatua gani unayochukua na ni nani unayemsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Enda nami kitabu cha Ayubu 2 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ni polepole. Haleluya.
Amen.
Kama umepata, please naomba unisomee.
Ndipo mkewe akamwambia, "Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako kumkufuru Mungu ukafe?" Mstari wa 10 unasema, lakini yeye akamwambia, "Wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu unenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake." Mstari wa 11, basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikilia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Mstari wa 12 unasema, basi walipovua macho yao, nao wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia. Kila mmoja akararua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Mstari wa 13 unasema, kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote.
Amen, amen, amen. Wacha tuachie hapo. Habari tunazipata. Bwana Yesu asifiwe. Zimeandikwa, si kwamba tunanena tu basi ya kujua. Haleluya. Hizo ni habari kutoka wapi?
Amen.
Kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo historia inatufundisha sana mengi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Ayubu kuteseka, baada ya Ayubu kukosa msaada, Bwana Yesu asifiwe, Mungu pia anatambua ya kwamba wakati unajaribiwa, Mungu anatambua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na si kwamba haoni. Haleluya. Anaona kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaangalia ni hatua gani unayochukua, ni nani unamsikiliza, na wakati kama umetambua ni nani unayemsikiliza, Bwana Yesu asifiwe, anataka kungojea ni hatua gani unayochukua. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Ayubu kuambiwa na mke wake, si amkane tu Mungu afe. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekuwa mtu wa imani potofu, haleluya, si angemkana Mungu akafa. Haleluya. Na si kwamba angekufa kimwili, haleluya, angezidi kuteseka akakufa kiroho. Haleluya. Lakini Ayubu akasimama kuwa mkamilifu mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya. Na hapo mbeleni tunaona ya kwamba baada ya yeye kuvumilia, baada ya yeye kutuma message yake kwa Mungu, kwa sababu alitambua ya kwamba ni nani anayemkimbilia, alikuwa na imani ya kwamba anamkimbilia Mungu. Haleluya. Na kuwasilisha ujumbe wake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamjibu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafahamu ya kwamba ama hapo mbeleni, amini usiamini, ya kwamba Ayubu alikuwa mtu tajiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema ya kwamba unapomkimbilia Mungu wewe si maskini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatambua kilio chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tukikumbuka zile habari za Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 39, Bwana Yesu asifiwe, kuanzia ule mstari wa 9 na kuendelea. Haleluya. Bibi ya Potifa alimjaribu Yusufu, Bwana Yesu asifiwe, kwa kutaka alale na yeye. Haleluya. Lakini Yusufu alitambua ya kwamba ni nani anayemsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kwamba pia alikuwa na imani potofu. Haleluya. Haleluya. Hakuongozwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Aliongozwa kiroho, ndiposa akakataa kulala na bibi ya Potifa.
Haleluya. Na baada ya kutambua ni nani anayemwabudu ama ni nani anayemsikiliza, alichukua hatua. Haleluya. Sema kuchukua hatua. Haleluya. Na ile hatua yenye alichukua ni kutoroka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unatoroka? Si kwamba unatoroka kukimbia, unaomba. Haleluya. Hiyo ndio ni hatua yenye Yusufu alichukua, kwa sababu kama angekuwa hana Roho Mtakatifu angeingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kule kwa ni nani anayemsikiliza na hatua gani amechukua, ilimwokoa akafanywa nini? Akafanywa kuwa mkuu kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo matatizo yako mama, matatizo yako Mungu anajua ya kwamba ipo siku yataisha. Haleluya. Wakati utakapojua ni nani unayemsikiliza, kama ni Mungu unayemsikiliza, Mungu ashindi kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mwenye amefungwa atafunguliwa. Haleluya. Kwa sababu sisi sio mateka wa shetani. Haleluya. Na hakuna shetani anayeweza kujipiga vita mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiona umekuwa na hujapigwa vita, haleluya, jua wewe ni mtumwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati kama unaishi duniani unapigwa vita, wewe ni mtu wa Mungu na ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo natangaza ya kwamba ipo amani na upo utukufu wake Mungu utaonekana kwa kila binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu akayabariki. Jumapili huenda nisiwe ama niwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hayo na mkazidi kubarikiwa.